Leo watu wanakupa heshima, leo watu wanakupatia heshima zote, lakini ndugu, hiyo heshima yako hayahakikisha kwamba wewe jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Hiyo majina makuu watu wanakupatia haijahakikisha kwamba wewe jina lako limeandikiwa katika kitabu cha uzima. Umeombea magonjwa, umeombea wagonjwa wamepata uponyaji, hiyo maombezi yako haijahakikisha kwamba jina lako limeandikiwa katika kitabu cha uzima. Umetoa unabii kwa maisha ya watu, yote haijahakikisha kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Ndugu yangu sikiliza, unahubiri usiku na mchana, haijahakikisha kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Umeitwa pasta, umeitwa bishop, hata muinjilisti. Sikiliza ndugu, nikwambie, wewe umeitwa mchungaji mkuu, haijahakikishwa kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Muda ni huyu ndugu mpendwa, andaa maisha yako, tafuta uhusiano wewe na Mungu wako, tafuta relationship with wewe na Mungu wako. Muda ni huyu, usipoteze muda. Mpendwa katika Bwana, nimesema tena shalom. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe na liinuliwe milele hata milele. Nimeshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kupata hiyo fursa kuja tena mbele yenu na kuzungumza pamoja nanyi neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Ujipatie muda wa kuweza kusikiliza neno hili la Mwenyezi Mungu aliye Bwana Mungu wetu na mkombozi wa ulimwengu. Basi nitakualika ufungue pamoja nami katika Yohana, Injili ya Yohana sura ya 15. Sura ya 15 ninasoma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nyinyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyu uzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamuwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu anasema katika mstari wa 5 tukiendelea, Bwana Yesu anasema mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo uzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamuwezi kufanya neno lolote. Pasipo Bwana, ndugu yangu mpendwa, hauwezi kufanya neno lolote. Pasipo Jehova Rafa hauwezi kufanya neno lolote. Hiyo ni neno fupi ambayo nilitamani tuongee mimi na wewe. Ndugu yangu mpendwa, kama haujajiunga kwa Kristo, kama haujakamatwa kwa Yesu Kristo, huwezi kufanya yaliyo haki, huwezi kufanya jambo yaliyo bora, huwezi ukampendeze Bwana Mungu wako. Sikiliza nikwambie ndugu, maisha ambayo watu wanaotembea leo au maisha ambayo unayoishi leo, nafikiria kwamba haujajiunga kwa Kristo. Unafikiria kwamba waweza kufanya mambo yote peke yako.
Huwezi kabisa, huwezi, maana pasipo Bwana hakuna jambo lolote linaweza kutendeka. Asante Bwana, ninakushukuru tena Mungu mzima mtakatifu, Mungu wa Israeli. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa wema wako, asante kwa kuwa pamoja nasi. Baba, nimealika Roho Mtakatifu awe pamoja nasi in the mighty name of Jesus Christ. Saint-Esprit de Dieu, tawala mahali hapa, tawala neno lako, tawala Baba. Natamani Baba inspiration, uvuvio wa neno lako ndani mwangu kwa uwezo wa jina la Yesu. Baba, I glorify your holy name and I say thank you for your love. Ubarikiwe Mungu wetu uliye juu hata milele. Hakuna aliye kama nawe, hakuna atakayefanana na Mungu wetu. Amen, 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 amen. Ndugu yangu mpendwa, nilitamani uelewe jambo kuu. Bwana Yesu anasema tawi ambalo lisilo kamata kwenye mti, kwenye mzabibu, tawi ambalo lisilozaa matunda litakatwa, litatupwa motoni, nalo litakauka. Biblia inasema, Bwana amesema baada ya kukatwa na kukauka watalikusanya na kulitupa kwenye moto. Sikiliza nikwambie ndugu, kama umesikia Bwana amesema yule asiyezaa matunda atakatwa na kutupa kwenye moto, tafadhali ndugu mpendwa, Bwana Mungu akukuumba wewe ili uelekee kwenye moto. Bwana akukuumba wewe ili uwe mtu wa motoni, alikuumba ili uishi milele. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Mwanzo, Bwana Mungu amesema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa nini Bwana amesema? Maana amekupenda yeye. Mungu ameishi milele na ametamani na wewe upate kuishi milele. Ndiyo maana amesema yeyote atakayejiunga kwake ataishi na Bwana milele. Lakini kama uzai matunda, kama utembei katika neno la Bwana, kama ufanyi mapenzi ya Bwana, acha nikwambie yale matunda ambayo Bwana eko ametuambia sisi wa Kristo tunapaswa kuzaa, ili upate kuelewa ni nini tunataka kuzungumza mimi na wewe kwa dakika hii, kwa jina la Yesu. Takuomba ufungue pamoja nami Wagalatia sura 5 mstari wa 22. Basi tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Nitasoma tena ili uelewe ni matunda gani Bwana Yesu Kristo anatualika mimi na wewe kutoa katika maisha yetu. Katika Waefeso 5 sura ya 22 neno la Mungu lasema, lakini tunda la Roho ni upendo. Ndugu yangu mpendwa, kama hauna upendo, ndugu yangu mpendwa, kama hauna upendo, tafadhali hapo ndiyo unapaswa kuelewa jambo hiyo. Neno la Bwana limeanza na upendo, maana tumesoma mimi na wewe katika Yohane 15, Bwana ametuambia pasipo yeye hatuwezi kufanya lolote, na amesema yeye ni mzabibu wa kweli na sisi tu matawi, na lilo tawi lisiloweza kuzaa matunda litatupwa kwenye moto. Na matunda gani Bwana ametualika kuzaa? Sikia nikwambie, Bwana amesema, ameanza kusema lakini tunda la Roho ni upendo. Ameanza na upendo. Upendo ni jambo la muhimu la maana katika maisha yako wewe ndugu yangu mpendwa. Upendo ni jambo la muhimu sana. Kama unapenda kuelewa zaidi Kuhusu upendo, na Biblia inatuambia katika Wakorinto wa kwanza sura 13, neno la Mungu inasema upendo uvumilia, upendo ufadhili, upendo hausudu, upendo hautabakari, haujivuni mambo yake, hauoni uchungu, upendo hauhesabu mabaya, upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, utumaini yote, ustahimili yote. Upendo haupungukiwi neno wakati wowote, bali kufanya. Nilitamani uone upendo ni nini ambayo Bwana ametualika mimi na wewe tupate kuishi, ni upendo wa aina gani? Anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Haleluya! Basi ndugu mpendwa, ndiyo maana Bwana ametualika tuzae yale matunda. Kama hauna matunda ya upendo ndani mwako, ndugu yangu, njia yako utaelekea ni kwenye moto. Nafikiria wengi, hata wewe yawezekana unaweza kufikiria na kusema kwamba yale moto haiko. Nimejaribu kuonana, nilipima kuongea na watu fulani fulani, nao wakaniambia hiyo moto ni hadisi tu. Sikia nikwambie, hiyo moto siyo hadisi, hiyo moto siyo hadisi. Na kama ukisema ni hadisi, nitakwambia ndugu zako wengi walifariki. Umefikiria weko wapi? Unafikiria weko wapi? Unafikiria weko wapi? Kwa nini walifariki mapema? Ndugu yangu, umealikwa kuzaa matunda, umealikwa kutembea katika neno la Bwana, umealikwa kuacha dhambi, umealikwa kutembea katika woga wake Bwana Mungu wetu, na utembee katika upendo, utembee katika maisha ya usafi, ya utakatifu. Sikiliza nikwambie, Jehanamu haikutengenezwa kwa ajili yako, ilitengenezwa ni kwa ajili ya shetani na malaika zake. Wewe haukualikwa kwenda kwenye hiyo moto, mahali yako ni mbinguni. Lakini shurti ni moja tu, ukitembea katika uhaki, ukitembea katika utakatifu, ukitembea pamoja usafi wa moyo. Ndugu yangu mpendwa, uchaji wa Bwana ndio chemchemu ya uzima, chemchemu ya amani, chemchemu ya hekima. Bwana amekualika utembee pamoja naye. Bwana amekualika uache hiyo njia uko natembea. Jehanamu si yako, jehanamu si yako. Watu wengi watastaajabu siku hiyo ambayo Bwana atakuja. Wanaojiita kuwa Wakristo wanafikiria weko Wakristo. Watu waliwaambia kwamba ni Wakristo. Je, Mungu anakuambia wewe uko Mkristo kamili? Je, Mungu anahakikisha wewe kuwa Mkristo? Je, matendo yako unayoishi leo yanahakikisha kuwa Mkristo? Sote twaweza kusema kuwa Wakristo. Kila mtu anaweza kulalamika na kutangaza kwenye maredio ya kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu, yeye ni Mkristo wa kweli. Je, matendo yako yanaambatana na yale? Sikiliza nikwambie, umealikwa kuacha yale unayofanya ili usiende ukajikuta kwenye moto. Usiende ukajikuta kwenye moto. Uzima wa milele ndiyo Bwana amekuandalia. Amesema, mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, si mawazo mabaya. Bwana eko na mawazo mazuri juu ya maisha yako. Bwana eko na mipango mazuri yako na ya jamii lako. Bwana ana mipango mazuri wewe na ndugu zako. Jambo moja tu, uheshimu kanuni zake na amri zake. Jambo moja tu, uache yale unayotenda ya kukutenga na Bwana wako, ili siku moja usijikute kwenye moto. Ndugu yangu mpendwa, ukishaelekea mahali ya moto huko, hakuna mtu atakuondoa. Kuna njia moja tu ya kuingia kwenye moto. Hakuna njia ingine ya kuweza Kuwatosha mahali mlipo kwenye moto. Wengi wamekufa na wanaelekea mara moja kwenye jehanamu, maana maisha yao yalikuwa machafu, haikuwa ya kumpendeza Mungu. Maisha yao ilikuwa ni chukizo mbele ya Mungu. Sikiliza ndugu, haujue siku ngapi umebakia ya kuishi hapa chini ya jua. Haujue siku ngapi unabakia nayo ya wewe kuishi chini ya jua. Muda unayo, pumzi ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia leo, na hiyo neema anayokupatia, acha nikwambie ukweli ndugu mpendwa, hiyo pumzi ambayo tunayoichezea, hiyo pumzi tunayopumua, wengi wameitafuta, wamekusha kwa kaburini, lakini hawakuipata tena. Hiyo ni zawadi kuu ambayo Bwana Mungu amekupatia ili wewe uende ukaandae maisha yako kabla hiyo pumzi yako haijafungwa, ili usije ukajikuta unakuwa makapi, usijikute wewe kuwa kama vile uchafu. Leo watu wanakupa heshima, leo watu wanakupatia heshima zote, lakini ndugu, hiyo heshima yako hayahakikisha kwamba wewe jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Hiyo majina makuu watu wanakupatia haijahakikisha kwamba wewe jina lako limeandikiwa katika kitabu cha uzima. Umeombea magonjwa, umeombea wagonjwa, wamepata uponyaji. Hiyo maombezi yako haijahakikisha kwamba jina lako limeandikiwa katika kitabu cha uzima. Umetoa unabii kwa maisha ya watu, yote haijahakikisha kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Ndugu yangu sikiliza, unahubiri usiku na mchana, haijahakikisha kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Umeitwa pastor, umeitwa bishop, hata muinjilisti. Sikiliza ndugu, nikwambie, wewe umeitwa mchungaji mkuu, haijahakikishwa kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Muda ni huyu ndugu mpendwa, andaa maisha yako, tafuta uhusiano wewe na Mungu wako, tafuta relationship with wewe na Mungu wako. Muda ni huyu, usipoteze muda. Hiyo pumzi Mungu amekupatia, wengi wameitafuta. Usipoteze bure, usipoteze bure. Wengi sasa ninapokuambia neno hili, weko kwenye jehanamu sahihi, wamekuwa kama moto, wamekuwa kama kuni, wakimlilia Mungu awapatie hata dakika moja, dakika moja warudie duniani, waombe msamaha. Sikiliza ndugu, muda ni huyu wa kuomba msamaha. Usipoteze dakika yako, aujue dakika gani unaweza kufa. Leo unacheza, leo unafanya yale unaotamani, lakini haujui baada ya saa moja unaweza kuwa mauti. Wengi wamefariki palipo kusema Bwana unihurumie. Sikiliza, baada ya mauti, baada ya kukufa, hakuna nafasi unaweza kumwambia Baba unisamee. Wakati wa kusema Baba unisamee ni leo unaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Ni leo unaposikia injili ya Yesu Kristo ametoa kwa bure, kwa sababu amekupenda ndugu. Wengi weko chini makaburi, wamesha kuwa mifupa, hawawezi kutingizika. Basi ndugu yangu mpendwa, hiyo moto haikuandaliwa kwa ajili yako, hiyo moto haikuandaliwa kwa ajili ya jamii lako, hiyo moto haikuandaliwa kwa ajili ya familia yako, hiyo moto haikuandaliwa kwa ajili ya wazazi wako au ndugu moja au mtu mmoja hapa chini ya jua. Nakwambia tena, iliandaliwa kwa ajili ya shetani. Lakini kama umekataa kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, kama umetia moyo wako kuwa mgumu, kama umekataa kumsikiliza mtakatifu wa watakatifu, ndugu yangu mpendwa, hakuna mtu atakayezuia njia yako kwenda kuzimu. Chukua hatua leo, chukua hatua leo, chukua hatua leo. Acha masengenyo yale unayoishi leo, acha tamaa mbaya, acha ugomvi, acha matusi, acha kiburi, acha wivi, Acha uasherati, ishi katika utakatifu, ishi katika utakatifu. Kama umekataa kusikia sauti ya Bwana, siku moja utajikuta umekuwa mauti. Hautakuwa na baba yako, hautakuwa na mama yako, hautakuwa na mtoto yako, hautakuwa na rafiki, utakuwa peke yako katika hiyo ziwa la moto lenye kuwaka milele na milele. Sikiliza nikwambie, Bwana Mungu ni mwingi wa rehema. Kitu gani na kuzuia? Ni muda wa kuandaa. Kwa dakika fulani Yesu anaweza akatukia. Ndugu yangu, ninakuarifu mapema. Bwana ametupatia ruhusa tuje kuarifu. Andaa maisha yako, andaa maisha yako. Tembea katika woga. Angalia ulimwengu umechafuka, angalia ulimwengu umechafuka. Kisoma katika Mathayo 24, Biblia inatuambia wanafunzi waliondoka mahali walipokuwa na wakaenda kumuuliza Bwana Yesu, Bwana, utuambie wakati gani itakuwa mwisho wa dunia na kukuja kwako? Yesu aliwaambia mambo mengi sana. Ndugu wapenzi, alisema mtasikia vita itakuwa upande huku na huku, habari za vita. Akasema kutakuwa njaa, akasema jamii na jamii watakombana, akasema kutakuwa mtetemeko ya nchi. Alituambia kuhusu mambo mengi sana. Ndugu yangu mpendwa, yale yote, alama zote Bwana Yesu alituambia yamekwisha tukia, lakini wewe ukingali unaishi katika dhambi. Kwa nini ndugu? Unaweza ukachelewe, unaweza ukachelewe, unaweza ukachelewe. Fanya haraka, fanya haraka, ondoka katika dhambi, ondoka katika dhambi. Angalia, vita zimeenea upande wote, vita zimekuwa upande wote, lakini haujaona, haujaona. Fungua macho na uangalie. Angalia shida inaenea ulimwengu kote, njaa, njaa, magonjwa. Ndugu yangu mpendwa, uko wapi wakati unaona mvua, mawingu ikabadilisha rangi, unasema mvua inatafuta kunyesha, nawe unakimbia ukafichame mvua. Ndio hivyo hivyo mwana wa Adamu amekaribia kuja. Kimbia, kimbia haraka, kimbia upate ngao, kimbia, yeye ndiye makimbilio lako, ili usipate kuungua, usipate kulowana. Kimbia haraka sana, muda huyu ni wako, usichelewe, usichelewe, usiwe nyuma ya wengine na ukalia ukisema Bwana ningelijua. Tazama ndugu, Bwana Mungu amekupenda. Uzae matunda, uzae matunda yatakayoonyesha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Uzae matunda yatakayoshuhudia ya kusema wewe uliyeitwa na Mungu. Uzae matunda ya kuonesha ya kwamba umempenda Mungu. Ijapo shida gani, zaa matunda, simama imara. Hakuna shida inayoweza kukutenga na upendo wa Bwana Mungu. Ijapo shida, ijapokuwa watu waseme mabaya vibaya juu ya maisha yako, shika, simama imara, usitikisike wala usirudi nyuma, maana muda umeisha, maana dakika zimekuwa za mwisho. Simama imara, tembea na Bwana Mungu wako. Watu wakiacha Mungu, wewe songa mbele, songa mbele. Uwe na muda wa maombi, uwe na muda wa kuongea na Bwana Mungu wako. Oh, ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu mpendwa, lakini jambo fulani tu nitaendelea kukwambia ndugu, maisha ambayo ya zambi ni maisha mabaya inayoelekea kwenye moto, ni maisha inayoelekeza watu kwenye mauti. Ni muda wa kuacha zambi na kumwelekea Yesu Kristo. Ni muda wa kutubu zambi, na wakati unasikia unaelezwa habari ya kutubu zambi, ni habari ambayo iko kama emergency ya haraka sana. Usichelewe na wala usingojee kesho. Ndugu yangu, natakwambia jambo moja, ujue ya kwamba tumetarajia siku kuu ya Bwana. Tumengojea hiyo siku kuu ya Bwana ambayo Bwana peke yake aliandaa. Ndio tunangojea siku ya mfalme wetu, ili sote twende tukamlaki huko juu mbinguni.
Ndugu yangu mpendwa, usije ukachelewa, usije ukakuwa kama makapi, usije kuwa uchafu ya kutupwa kwenye moto. Sikiliza nikwambie, tafuta uso la Bwana Mungu wako. Mtafuteni Bwana maana amepatikana, umwiteni maana yu karibu. Na yule mwenye kuwa na haja ya Bwana, mwenye kuwa na kiu, mtafute Bwana, mtafute Bwana. Na mtu mwovu aache njia yake potevu, naye amwelekee Bwana, naye Bwana atamuokoa. Bwana anakupenda ndugu yangu, nitakwambia tena, Bwana amesema, njoo kwangu nyinyi mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapa raha, nami nitawapumzisha, maana nira yangu ni rahisi na mzigo wangu ni mwepesi. Ndugu yangu, njoo kwa Bwana, si mwingi wa hasira, si mwingi wa hasira, amekupenda sana. Bwana amekupenda sana. Muda ni mzuri huyu. Unaposikia neno hili, kubali dhamiri yako ifanye kazi. Usimsikie shetani anayekwambia utatubu kesho. Usimsikie shetani anayekwambia achana na ule anakosa kazi. Usimsikie shetani anayeweza kuleta mafikara mabaya. Anatamani wewe na malaika zake muende kwenye moto, maana Biblia imesema yeye shetani amekwisha hukumiwa kifo cha milele, na atamani kwenda peke yake, anatamani aende na wale wanaomsikiliza. Msimsikilize shetani, bali sikie Roho wa Mungu anayenena na wewe leo. Ni muda wa kutubu dhambi zako, ni muda wa kuacha dhambi zako. Usifanye moyo wako mgumu unaposikia sauti ya Bwana wako. Basi ndugu mpendwa katika Bwana, nitakualika tenda kuomba msamaha mbele ya Mungu wako, ili hii siku isikukujie kuwa kama mwizi. Itakuja ni kwa ghafla. Hakuna mtu atapika kengele ya kukwambia ndugu, jiandae ya kwamba siku hii inatamani kuja, siku hii inakaribia kuja. Maana Bwana wangu Yesu Kristo aliacha kituambia, ninaenda, nitarudia, nitakuja kama mwizi, ambapo sitaarifu mtu, lakini wakati kabla ya mimi kuja mtaona kutakuwa hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini ndugu yangu mpendwa, heri yule mtu aliyesafisha mavazi lake kwa damu la mwana kondoo. Ni muda wa kuishi katika usafi. Achana na hiyo, uwe mtu wa maombi, ndio utashinda shetani. Bwana amesema kesheni mkiomba, maana pasipo maombi ndugu, hauwezi ukamshinda huyo shetani. Ingia kwa maombi, uwe mtu wa kutafakari neno la Bwana usiku na mchana. Uwe mtu wa maombi, mtu wa kuabudu Mungu na kusoma neno lake siku zote za maisha yako. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninalinua tena jina lako mara tena kwa ajili ya maisha ya ndugu yangu anaisikiliza neno lako. Baba, umemwambia ya kwamba ajiunge kwako wewe uliye mzabibu wa kweli, na yeye ni tawi, na apate kuzaa matunda ili asiende kwenye moto. Basi Baba, umshikilie, umsamee kwa maovu yake, yeye anayesikia sauti hii, yeye anayekubali Bwana sauti yako. Baba, umubariki, mpatie Roho wako Mtakatifu, na zaidi tembea pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Ndugu yangu, jambo moja tu nitakuomba, shikilia neno la Mungu, usitembee sawa vile rafiki zako wale waovu wanatembea. Kata hiyo uhusiano na wale wanakupeleka njia ya upotevu. Wale ni adui mbaya sana. Yule anayepoteza roho yako na nafsi yako ndiye adui wa kweli. Bali tafuta rafiki wale wanaomjua Mungu, wale wanaokuwa na woga wa Mungu, na Mungu akubariki sasa na hata milele kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen.
Twatarajia siku kubwa,
Shalom. Hallelujah.
siku ambayo dunia inakwenda kutikisika,
Hallelujah. Thank you, Lord.
siku ambayo mataifa wataitazamia, waliomchoma na waliomuuzi Yesu, siku hiyo wote wataitazamia. Ni siku kubwa kwa baba, ni siku kubwa kwa mama, ni siku kubwa kwa vijana, ni siku kubwa kwa watoto. Siku hiyo hakutakuwa soko, siku hiyo mabarabara zitafungwa, siku hiyo ambayo Bwana atashuka na mwaliko mkubwa. Sijui rafiki utakuwa wapi na mabaya wewe.
Baba. Haleluya. Haleluya. Siku moja mavuno yataisha kabisa baada ya hayo hukumu. Jua litazimika siku ile ya mwisho, na utasikia Injili. Siku moja mavuno yataisha kabisa baada ya hayo hukumu. Oh, yeah. Jua litazimika siku ile ya mwisho, na utasikia iyelelelele Baba. Kusanya ngano Baba, furaha ghalani Baba, yote yatatua motoni, rafiki utakuwa
Rafiki yangu, utakuwa wapi? Kumbuka matendo unayoyatenda hayalingani na wokovu. Utakuwa wapi siku zikikaribia zibaya?
Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza. Uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi milele? Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza uko lele Baba, uliyelikataa neno zuri lake Mungu utakaa wapi milele? Baba. Baba yangu bali
Yesu, utakapochukua kanisa lako usiniache, nangoja na kesha kila siku, usiniache Baba. Haleluya.
Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mwokozi. Watu wote wa Mungu tufikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu. Oh yeah. Tutaimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia. Oh, iyelele Jehova Shammah. Oh, yeah. Yeshua Mashiach. Oh, mwanaume mwasi nakutamani Usiniache ujapokuchukua kanisa nalia Baba, oh,